Dakta, mpenzi mtazamaji, karibu tena, ni awamu ya pili ya Kimasomaso Jumamosi ya leo usiku huu, tukiwa tunaangalia zaidi jicho letu pana tunalimulika kwa wanawake walio katika huduma, wanawake na huduma. Wengi wamelaumiwa, wengine wakasemekana wameshindwa kukaa na familia vyema. Kuna wengi sana ambao wametalakiana na waume zao, lakini bado wanapiga huduma. Je, ulimwengu na wahukumu vipi? Lakini leo tuna kisa chetu cha Reverend Mchungaji Lucy Natasha wa Reverend Lucy Natasha Ministries ambaye tuko naye kama kisa na vile vile kutubabadulia mengi zaidi. Kadzo Ndundi ni mshauri wa ndoa, pia tuko naye na Dan Mgera ambaye ni mwana saikolojia wa African Center for Public Speaking. Hebu tupate kionjo tu cha baadhi ya mambo ambayo Askofu Daktari Mchungaji Lucy Natasha kunradhi huwa anafanya pale katika mitandao na huduma yake.
God bless you. My names are Reverend Lucy Natasha. I want to share with you on an important subject. Who are your friends? Because your friends, they are either a barrier to destiny or a bridge to destiny. Your friends either increase you, decrease you, or neutralize you. The people you call your friends, they are either a blessing or a burden. They are either a help or a hindrance. They either exalt you or exhaust you. They either make you better or bitter. And that is why I want you, they either develop you or drain you. And that is why I want you today to reflect on your relationships and your friendships. Because the Bible says in Proverbs 13:20 that he that walks with the wise will become wise. And in 1 Corinthians 15:33, the Bible says that evil company corrupts good morals. That is why you have to be careful about the people in your life. And many people are stagnating in life. Nothing is working, nothing is moving because of wrong relationships. Wrong relationships will kill your joy. Wrong relationships will kill your vision. Wrong relationships will kill your passion. Wrong relationships will kill your faith. Wrong relationships will kill your drive for success. And I'm challenging you to let go anybody that is not adding value in your life, anybody that is a waster and not an investor, let them go. Because when wrong people leave your life, wrong things stop happening. When toxic people leave your life, toxic, toxic things stop happening. And when right people come into your life, right things begin to happen. I challenge you this year, walk with the right people, people that add value to your life, people that add significance to your life, people that
Nama bila shaka ni moja wapo ya video ambazo zilitamba sana mtandaoni mwaka jana, na ndio maana wacha nimchachawize Askofu Mchungaji Lucy. Video hii ilipotamba sana mtandaoni, wengi walizungumzia na wakakukashifu kwamba umejinata na kujitweza na kujionyesha, mbona kwenye gari ya kifahari ndio utoe ujumbe huu? Wasemaje mchungaji kuhusiana na hilo?
Mimi kitu kimoja ambacho ninataka niseme ni kwamba we are not born again to suffer again, ama ukombozi si upungufu. Na hata Biblia inasema ya kwamba the blessing of God, yani baraka ya Mungu, the blessing of God maketh rich and addeth no sorrow. Mimi ninashangaa sana kwa sababu ni kwa sababu gani mtu apendelee mtu afanye message akiwa kwenye shimo, you know? So mimi sikujua ni kwa sababu gani. Kwa sababu pia kitu kimoja nataka niseme, si watu wote ambao wataona vibaya, lakini kuna wale ambao wanaitwa keyboard warriors ambayo wako tu pale wanaangalia makosa, and people that are committed to misunderstanding you will misunderstand you.
Naam. Aha.
Sababu nilifanya ile video pale kwenye gari ni kwa sababu injili haijabadilika, lakini namna ya kupeleka injili kwenye kizazi chetu kimebadilika.
Aha. Naam.
Kwa hivyo sio lazima ukahubiri injili labda ukiwa kwenye madhabahu, unaweza ukahubiri ukiwa kwenye gari, unaweza ukahubiri ukiwa eneo lolote. Tena generation yetu ni generation yenye iko kwa mitandao mbalimbali, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Kwa hivyo zile tu ni zile clips ndogo ndogo ambazo tunazifanya ili ziweze kufikia kizazi chetu. Lakini mimi nilishangazwa sana na watu ambao hawakusikiliza message wala waliangalia gari, kwa sababu message ndio ilikuwa njia, lakini pia ndio ile message iwafikie watu.
Naam. Aha.
Lazima uifanye kwa njia ambayo itawavutia, especially kizazi hiki.
Mchungaji. Naam, mchungaji. Gari ilikuwa gari aina gani lile?
Ile gari ilikuwa ni gari ya Range Rover, ilikuwa ni gari, lakini tusifocus na gari, tuangalie message niliyokuwa ninaitoa.
Aha. Naam.
Ilikuwa message ya association. Watu waangalie mahusiano yao, kwa sababu association brings assimilation which brings impartation.
Nimekoma mchungaji. Naam, wacha Dan.
Na kuokoka Si kuboeka.
Naam.
Unajua watu wanafikiri ya kwamba kama mtu basi ameokoka, amechoka, ameboeka, kwa hivyo afanye tu jambo, afanye kitu tu. Mimi napenda kufanya vitu kwenye ubora.
Aha.
So na watu wengine wanashaka wakiona wakati kizazi chetu, kwa sababu lazima pia tuelewe kizazi ambacho Mungu ametuita tuweze kukifikia. Hatuwezi mama yangu mzazi ni mchungaji, vile vile nyanya yangu ni mchungaji, lakini siwezi nikatumia zile strategy walizozitumia kuwahubiria watu enzi zao.
Naam. Aha.
Lazima nifikie kizazi chetu kwa strategy za kizazi hiki.
Safi. Ni huyo mchungaji Lucy Natasha katika ubora wake. Dan, je, unaona watu wanamuingilia sana mchungaji kwamba anatumia mapozi, anatumia mitindo sana kupitisha huu ujumbe. Wanawivu hawa ama hawamuelewi?
Nafikiri tuongee mambo mawili, Lofty.
Naam.
Kuna kiroho na kuna kimwili na kuna kisaikolojia.
Naam. Mhm.
Jambo la tatu. Sasa tusiingize mambo ya kiroho sana tukayaunganisha sana na mambo ya kimwili. Katika mambo ya kimwili kila mtu ana mpangilio wake. Kwa mfano, napenda kuvaa mashati kama haya, ni mimi ndio napenda.
Mhm.
Kwa hivyo Reverend Natasha anaweza kuwa na mtindo wake, na katika mtindo wake ule kama alivyosema, amekuja pengine ama yeye ameelewa amekuja kuwafikia watu fulani.
Naam.
Pengine vijana, anataka kufikia vijana ama wanarika, watu ambao wako katika kiwango cha miaka yake na chini.
Mhm. Mhm.
Sasa lazima kama alivyosema awe na mpangilio fulani. Sasa ile si kiroho, ile inaitwa branding katika lugha ya kibiashara, ya kwamba anajibrand kuweza kuwa na mvutio kwa watu wa aina fulani, maana anaona yeye ameitwa kuwafikia watu kama hao.
Mhm.
Sasa mara nyingi watu wachukua hile tukaiunganisha na mambo ya kiroho.
Mhm.
Mambo ya kiroho ni injili gani anayoihubiri?
Naam.
Je, anaenda kinyume na neno la Mungu ama la?
Mhm.
Sasa hapo ndio mambo ya kiroho. Ikija katika yale mambo mengine ya kimwili, kama alivyokuambia, ni kwa sababu ya mwito wake ambavyo anaona ameitwa kufikia watu wa kiwango fulani, na lazima aweze, kwa lugha ya mkopo tunasema kujipackage kwa njia fulani ili kuweza kuwa na mvuto kwa wale watu.
Safi.
Naam.
Kadzo, injili imebadilika.
Tena naona amebadilisha, manake anaenda na mitindo sasa, ambapo ni makosa.
Aha. Wewe unataka iweje?
Enzi amesema nyanyake alikuwa mhubiri, mamake akawa mhubiri, lakini walitumia nini? Neno la Mungu.
Mm.
Na yeye atumie neno la Mungu, asianze kama vile nani Dani amesema kujibrand, kwa kuwa ni 21 century sasa imebadilika sasa.
Lakini branding naona ni muhimu, Kadzo.
Sijakataa. Halafu na mimi namwambia huyu mjukuu wangu Natasha, hapo alipofikia atafute mume aolewe. Umetaja jambo moja wewe ukaniambia kuwa ama pengine mchungaji wanakuogopa kwa kuvaa, mchungaji wanakuogopa kwa mitindo yako, na ni kweli wanamuogopa, si ati wanaogopa kumtongoza, lakini wanamuogopa ile mitindo yake.
Mm. Mitindo iko juu.
Mitindo yake iko juu.
Lakini hufai kwenda chini ili ufikie watu.
Sijakataa, amesema kabisa ukiokoka sio kuboeka, lakini hata wewe mwenyewe Matambo unaweza angalia msichana tu hivi ukasema yule hata naweza enda mtongoza akanitukana.
Naam. Yule simuwezi yule.
Yule simuweza, asante sana manake umenisaidia. Sasa hivyo ndo wanamuona Natasha. Na si ati Natasha hana hisia, ana hisia.
Mm.
Lakini yule wa kumfikia amwambie I love you ndo wanamuogopa, maanake wakimwangalia kama ulivyosema, mara ako kwa Range Rover, mara ako kwa hivi. Sasa wanamuona yule kama mtu wa juu, na yule ni mwanadamu kama hao.
Lakini kama uko juu, si uko juu, Kadzo.
Sasa shida inakuja hapo, vizazi vya sasa, wachungaji wa sasa. Unamuona mchungaji mpaka unashindwa huu ni mchungaji ama ni, ana, yani vitu ambavyo kama vile nani Dana amesema vizuri sana, wanajibrand.
Mm. Naam.
Badala ya kuvaa ile hekima ya kimungu, sasa wanatokeza na mambo yao. Ati enzi za kina baba zetu walikuwa hivi na sasa, na neno ni lile lile.
Mimi naona nikukatize Kadzo ili tuweze kupata hisia za mchungaji, maana amecheka pale. Je, mchungaji, ni kweli unaogopwa haswa na wanaume kama mimi?
No, okay, acha niseme kitu kimoja.
Mm.
Kitu kimoja ambacho hajanipata vizuri. Mimi nimesema kitu kilichobadilika ni vile tunavyopeleka Injili. Nimesema mama yangu pia anaongoza kanisa, yeye ni mchungaji.
Mm.
Nyanya pia ni mchungaji. Mimi kwenye familia I am a third generational pastor. Injili haijabadilika na tunahubiri Injili ile ile ya Kristo na Injili ya kweli.
Aha.
Lakini njia zilizobadilika ni njia ambazo tunafikisha Injili. Wakati wa nyanya Ambaye pia ni mtumishi sasa hivi yuko miaka 80, yeye walikuwa hawana Facebook, hawana Instagram, hawana media ya kuweza kuwafikia watu. Lakini kwenye kizazi chetu na haswa hiki kizazi ambacho mimi ninasikia Mungu ameniita kwa ajili ya kukifikia, tutakifikia kwa njia gani? Kwa njia ya media. Wako kwa simu dakika zote, tunawafikia kwenye njia za mitandao. Ni kweli tunahubiri kwenye makanisa bado hatujaacha, tunahubiri kwenye macrusade, maconferences, seminars tunazitengeneza, lakini hiyo tu ni kipande kimoja.
Naam. Aha.
Mimi sifanyi huduma yangu kwenye Range Rover siku zote. Hicho tu ni kipande kimoja ambacho nimeweza kufanya tu inspiration, ama nimeweza kutoa tu words of encouragement kwa mtu, unaona, lakini nikafanyia nikiwa kwa gari.
Aha.
Lakini pia ibada zetu zote tuna kanisa, tuna mikakati na tuna kila kitu ambayo hiyo tu ni sehemu moja, because lazima tutumie njia mbalimbali, njia zote.
Aha.
Maisha yetu lazima tuhubiri tukiwa popote tulipo. Kwenye swala la pili ya kwamba labda niko single kwa sababu labda mtu anaona ya kwamba hawezi akani approach.
Aha.
Hiyo si kweli kabisa, kwa sababu pia namshukuru sana mama yangu kwa ile ambayo anasema ya kwamba sisi ni wanadamu na sote tuna hisia. Hiyo ni kweli kabisa. Hata Mungu anapokuita bado unabaki kuwa mwanadamu. Lakini mimi ninasema as a marriage inakuja kwa wakati wa Mungu. Marriage inakuja kwa wakati wa Mungu. Na kwa mimi haswa ni kwa sababu nimesikia ya kwamba bado Mungu kwa wakati huu kucheleweshwa siku nyimwa. Mungu amekuwa akimuandaa. Mungu amekuwa akimuandaa na pia akiniandaa vile vile kwa sababu ya ule mtu Mungu ambaye amenipangia. Lakini sioni vile ambavyo maybe mwanamke uko in the corporate world, business world, haimaanishi kama mwanamke ukose kufanya, ukose kufulfill your purpose and destiny kwa sababu hauna mume, na ili watu wasiogope. Mtu ambaye mume ambaye ni mume sahihi hataogopa kukuapproach na kusema nimekupenda.
Naam.
Mume ambaye ni sahihi, awe ana gari hana gari, hataogopa kusema mimi nimekupenda.
Aha. Pahali pazuri hapo kabisa kwa kufanyaje. Kuuliza swali moja jingine ambalo wengi sana wamekuwa pia wanafuatilia na kuniuliza. Moja kwa moja, maanake nimewatoa pale Mathare alafu papu nikawaweka kwenye Range Rover ukihubiri. Hapo katikati kulikuwaje mchungaji? Ulitoka vipi kule Mathare ukakwea vipi? Imechukua miaka mingapi mpaka ulipofika? Maana uko katika viwango vya kimataifa.
Kweli kabisa imechukua muda mrefu. Kama vile wanavyosema, the journey of 1,000 miles begins with one step. Mimi tumeanzia maisha pale the slums of Mathare, nimezaliwa pale, na ndiposa pale mwanzo nilipokuwa nikisema ya kwamba your history does not determine your destiny. Na hii ni message moja ambayo napatia wanarika ya kwamba kama mimi Mungu aliniinua kutoka mavumbini akanitoa slums, na vile vile Mungu akaweza kunisaidia, na siku ya leo ninaweza kutouch maisha ya watu mbalimbali kupitia Injili, vile vile kupitia Natasha Hands of Compassion. Mimi nimetoka Mathare, nimesomea pale, na kwa neema ya Mungu hata kwenda sekondari ilikuwa kwa neema. Niliweza kupita vizuri, lakini Mungu aliwainua wasaidizi wa hatma, ama niwaite destiny helpers, watu ambao waliweza pia kunilipia secondary school. Nilisomea Loreto High School, nikapata wafadhili ambao ni destiny helpers wakanisaidia. So maisha yangu pia kuna watu ambao Mungu aliwainua kwenye stages mbalimbali wakaweza kusimama na mimi. Lakini Mungu aliniita kwenye huduma nikiwa umri mdogo wa miaka 9. Nitoe tu ushuhuda kwa sekunde 3. Nilipozaliwa, nimezaliwa nikiwa na kigugumizi. Nilikuwa siwezi kusema mpaka nilipokuwa umri wa miaka 9. Na siku moja nikiwa umri wa miaka 9, neno la kinabii likatoka ya kwamba Mungu amenichagua kutoka familia yetu, kutoka tuko watoto watatu ambao wamezaliwa na baba yangu na mama yangu, na wakatoa unabii wakasema Natasha atakuwa ni nabii wa kimataifa. Na pale ndipo Mungu aliweza kunirejesha na nikaanza kusema yani bila kigugumizi, na Mungu akaanza kunitumia ingawa nilikuwa mtoto mdogo, lakini pia kwa sababu nimelelewa na mama mchungaji, hata wakati nilikuwa sijaelewa wito wangu, yeye aliweza kuelewa.
Kuelewa wito wangu na akaanza kunisaidia kukomaa kwenye wito. Na vile vile baba yangu wa kiroho Askofu Bishop Arthur Kitonga ambaye pia ameniordain pale Redeemed Gospel Church Huruma as a reverend. So nilikuwa na watu ambao waliweza kusimama na mimi.
Naam.
So ninaweza kusema niliweza kutoka pale Huruma kwa sababu Mungu aliinua destiny helpers. And if you talk to any great man or woman, there are people that were instrumental in their journey to greatness.
Naam, mchungaji.
So kuna wasaidizi wa hatma Mungu aliwainua katika stages mbalimbali.
Naam. Aha. Mchungaji, huduma yako ina miaka mingapi kufika hapa? Manake inakaa ni kama ni ya miaka 50 ilipofikia.
Yani kweli kabisa hii huduma nilipoanza nilianza kama mwinjilisti. Nilikuwa ninahubiri kwenye ama crusade na eneo mbalimbali, na vile vile pia nilienda Bible school nikaweza kusoma kwa ajili masuala ya theology, kwa sababu Holy Spirit pia anatumia kile ulichonacho, na nikakuwa traveling minister for 12 years. So kwa miaka 12 nilikuwa evangelist na traveling minister, ninahubiri sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali. For 12 years nimehubiri zaidi ya nchi 50. Lakini 2017 ndipo Mungu alininenea. Nilikuwa Marekani mwezi wa 4 nafanya kongamano states mbalimbali. Hapo ndipo sauti ya Mungu ilinijia na Mungu akaniambia Nairobi is the city of divine assignment. Na 2017 ndiyo nikarudi Nairobi, Kenya, na hapo ndipo nilianzisha huduma ambayo tunaita Miracle Monday, na huduma yetu tunakusanya kila Monday jioni, na maelfu ya watu waliweza kuungana pamoja kuja kusikiliza neno, kumwabudu Mungu pamoja. Kwa hivyo hapa Nairobi tumeanza 2017. 2017 ndiyo nimeanza hapa Nairobi, lakini niliordainiwa Nairobi pia 2011, lakini 2017 ndiyo nilirudi kwa ajili ya kuanzisha huduma hapa Nairobi. So 2017 mpaka sasa huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4, safi kabisa. Dana, safari nzuri kabisa, vidato vizuri ambavyo askofu amevikwea pale paka alipofikia. Turudi pale katika swali, manake Dan sija kuuliza hili swali. Je, unahisi kwamba nafasi ya hawa wanawake katika huduma kwenye jamii imeondoka? Wanacheza kwenye huduma zaidi, japo ufanisi twauona, inaathiri vipi jamii yetu?
Nafasi haijaondoka, ila kama nilivyosema, ukifuatilia maandiko utapata kwamba Mungu alitumia wanaume na wanawake.
Naam.
Na haya ni mambo ya Mungu mwenyewe, huwezi kumuuliza maswali. Lakini kama nilivyotangulia kusema Lofty, mwanamke anapoitwa katika kizazi hichi anahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu Jalali asiyelala amwezeshe kumpa nguvu, kumpa hekima za kuweza kuepuka uovu. Nimefuatilia sana historia ya wahuduma ambao walikuwa wanawake, na wengine kwa hekima, kwa kukosa hekima moja ama nyingine, waliingia katika shida nyingi.
Naam.
Mmoja alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman, alitumiwa kwa kiwango kikubwa sana na Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa hekima ukapata akaingia katika masuala ya ndoa na kuolewa na mtu ambaye alikuwa nafikiri ametalakiana na mke wake, alafu ikaleta tashwishi nyingi sana kitambo aweze kurudi tena katika huduma na kuweza kunawiri kama vile Mungu alivyo. Kwa hivyo mimi sina tashwishi ya kwamba Mungu anaweza kumuita mwanamke na kumtumia, sina tashwishi.
Naam. Naam. Aha.
Lakini katika kizazi hichi, na sio kizazi hichi pia, kutoka zamani, lazima ajizunguke na watu ambao watamsaidia yeye kuweza kusimama na kuenenda katika mienendo inayostahili kusudi huduma isiingizwe dosari.
Dosari. Asante.
Alafu jambo lingine pia, unyenyekevu.
Naam.
Manake dunia yetu hii na watu wetu wanatafsiri ya kwamba mwanamke akiinuliwa ana kiburi, mwanamke akiinuliwa anaanza kuwa na... Sasa lazima yeye Reverend Natasha ajithibitishe ya kwamba yale yote anayoyafanya anayafanya kwa ajili ya Kristo na Mwenyezi Mungu, na kwamba yeye ana unyenyekevu, na kwamba hivi vitu ambavyo vingi anafanya ni vitu tu vya kutumia kama strategy, lakini sio kujionyesha ya kwamba amefika ama amefanikiwa zaidi ama yuko katika kiwango chengine kikubwa. Yote haya yanagharimu kuwa na hekima ya Kristo kusudi uweze kufikia watu wote. Maana wako wale watakaonung'unika, Lofty, ukapanda juu ya mbuyu, ukasimama juu ya mkokoteni, Wako watu bado watalalamika tu, sasa huyu mtumishi wa Mungu kwa nini asimama juu ya mkokoteni ndio ahubiri?
Safi. Naam.
Sasa huwezi kutosheleza kila mtu.
Asante. Kadzo, naam, Dan, tarudi kwako katika muda usio mrefu tena kuchukua kauli zako za mwisho, lakini Kadzo tu pengine katika swali hili hili, je, unaona kuna tatizo muda mwingi ambao umechukuliwa pale, mume yuko nyumbani anangoja maji achemshwe, anangoja kuchemshwe pale, labda ni kahawa, lakini mtu anapiga huduma kule kanisani hadi saa 6 saa 7 usiku anaombea watu.
Wewe na
Kuna tatizo lolote ambalo linawaathiri wanawake katika huduma kija masuala ya jamii na nyumba na familia?
Mbali na hata uchungaji halijaathiri mahali popote, lakini Biblia linasema kila jambo lina wakati wake.
Naam.
Sasa ujue wakati wa nyumbani mwako na ujue wakati wa huduma ya Mungu. Lakini hata mbali na uchungaji, kuna wamama tu wenye yani wameacha paka watoto. Mchungaji ametuambia leo kuna maombi, ashaondoka tangu asubuhi haji huyo mpaka jioni.
Naam.
Kesho kwa mchungaji kuna sijui nini. Yani ni yeye na mchungaji, kipigwa ni mchungaji, akikaa ni mchungaji.
Ehe.
Sasa kuna vitu ambavyo vingine vinakosesha watu mpaka watu wanauliza, na kama ni wokovu basi huu nao hata mwisho tutatoka wazimu. Lakini ni lazima tujue, kama vile Reverend Natasha amesema jambo moja sana zuri, ya kuwa kazi niko nazo kanisani kwangu na sijazifanya mimi peke yangu. Kuna watu ambao wako chini yangu wananisaidia. Lakini utaona hata kanisa nyingine mchungaji ni huyo huyo, aimbe huyo ataka kuimba, mchungaji huyo apige piano, mchungaji huyo apige gita, ambapo haviendi.
Naam.
Kazi ni lazima zigawanywe. Na ndio nikakwambia hata kanisani, sisi wamama wa kanisani, kuna wale wataenda wataosha vyoo, kuna wale watarudi wataosha viti, kuna wale watatengeneza madhabahu. Kazi zinagawanywa ndio ili ukiondoka hapo saa 8 kwako kuko salama na yule mwingine naye kwake kuko salama.
Haya. Safi Kadzo.
Halafu kama vile nani Natasha alivyo, kuna wachungaji wengine wako hivi.
Aha.
Kama we hauko smart kama huyo Natasha, usikae huko mbele, ukae huko nyuma.
Naam. Kama wewe ni mchafu mchafu.
Kama we ni mchafu mchafu, yani huendi kama vile mimi. Wengine husema kabisa kama huendi kama vile mimi, basi usikae.
Ah, aha.
Yani kuna kama nani Dani amesema, wengine huwa wanatoa kiburi, madharau, majivuno, lakini mimi namuombea Natasha.
Haya hapo. Na Kadzo, muda hauko nasi. Dan, sekunde 30, kauli yako ya mwisho tukimalizia tafadhali.
kauli yangu ya mwisho ni kwamba Lofty, Mungu yuaita kila mtu. Hata wewe hapo umeitwa, ndio maana waongoza kipindi cha Kimasomaso.
Kweli tena mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Kwamba twende pale madhabahuni kanisani, tumeitwa katika viwango tofauti.
Naam.
Kadzo Mkui, Reverend Natasha yuko kule kanisani, mimi nafanya mambo yangu hapa kama kocha, kama mlumbi. Kwa hivyo sote tujikubali, ila kila mara mwanadamu ni mdhaifu, tujichunguze, tujipeleke mbele za Mungu, tutakaswe, tutende yaliyo ya sawa.
Safi. Askofu Mchungaji Daktari Lucy Natasha, kauli yako ya mwisho tukimalizia.
Ningependa kusema to all the women, kwa sababu tumekuwa tukizingatia women in ministry, na mimi nimekuwa tu kama nimekuja tu kurepresent women in ministry, ni kuwatia moyo ya kwamba the rise of a woman is the rise of a nation. When you empower a woman, you empower a generation. Na kila mwanamke anayenitizama, nataka ukumbuke ya kwamba Jesus empowered women, Jesus honored women, Jesus was funded by women, Jesus celebrated women. Na ningetaka nitie kila mwanamke moyo ya kwamba unaweza, na mwanamke jitambue katika jina la Yesu, na tuendelee to serve God's purpose for this generation. Na asante pia kwa nafasi hii njema, na Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote.
Aha. Naam.
Mungu haangalii gender, anaweza akamtumia mwanaume na akamtumia mwanamke. So Mungu awabariki sana.
Asante sana. Huyo ni mchungaji Daktari Lucy Natasha wa Lucy Natasha Ministries akimalizia pale kwa uzuri kabisa. Tumekuwa na Dan Mgera wa The African Center for Public Speaking pamoja na Kadzo Ndundi, mshauri wa ndoa. Amemaliza pale na kusema kwamba kila mtu ameitwa, usiogope mwanaume kama ulitaka kusema, sema neno, mchungaji atakusikiliza. Unalipi wewe la kusema? Shukran sana kwa timu nzima, kikosi kizima, jopo zima ambao limewezesha mpango mzima. Wapiga picha wangu Austin Odhiambo, Samuel Onchana na Nixon Atandi. Upande wa sauti ni binti pale wa matawi ya juu Ruth Naisoi, pamoja na mchanganya picha pale Vision Mixer Lydia Murage. Santa sana upande ule wa usanifu wa picha na maandishi Eric Mathi, Brian Opondo na mzee wa kazi Mick Jagero.
Upande ule wa usimamizi pale ni Kefa Bosire, katika kunipitishia maandisho Christopher Odhiambo na Dominic Kisinjuri, producer wangu Evelyn Mungai na director Philip Ocheng. Naitwa Lofty Matambo, kwa heri, endelea kutazama KTN.